Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Leo ni Mei 5 mwaka 2022, lakini tarehe na mwezi kama huu miaka 4 iliyopita mwaka 2018, Donald Glover ama Childish Gambino aliachia single inaitwa This Is America. Single hii Childish Gambino alihusu upande wa production na uandishi pia, na sio hivyo tu upande wa back vocals, licha kwamba kupewa credit, lakini walihusu Rae Sremmurd, Broke Boys, JB, Quavo, 21 Savage pamoja na Young Thug. Sasa kazi hii kwa mwaka 2018 ilikuwa ni topic, na hii ni kutokana na vile vitendo vya kibaguzi kuchukua nafasi sana hasa kwa Marekani weusi na kupelekea kushika nafasi ya kwanza on Billboard Hot 100, na sio hivyo tu, kwenye tuzo za 61 za Grammy ilichukua tuzo 4 kupitia vipengele vyote vinne ambavyo ilikuwa nominated kama Record of the Year, Song of the Year, Best Rap and Song Performance pamoja na Best Music Video. Na sio hivyo tu, ikaweka rekodi kuwa kazi ya kwanza upande wa muziki wa rap kwa nchini Marekani kuchukua tuzo ya Grammy kupitia kipengele cha Song of the Year. Na kama unavyojua kipengele hiki ni kigumu sana, kwani hujumuisha kazi mbalimbali za mastaa wanaoimba lakini pia wanaochana. So This is America ikameweka rekodi hiyo ambayo mpaka sasa bado inaishikilia.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
If you really love hip hop, basi No Role Model ni moja kati ya single ambayo huenda ilikuwa ni favorite kwako ama uliwahi kuisikia tu, na hii ni kazi ya J. Cole ambayo ilikuwa ikipatikana kupitia albamu yake ya tatu itwayo Forest Hills Drive. Kazi hii ilitoka Agosti 4 mwaka 2015 na mwaka 2016 ikawa certified platinums, na so hivyo imechukua takriban pia miaka 6 kuwa certified diamond, na hiyo ni kutokana tu na kufikisha units za mauzo milioni 10. No Role Model, single ya J. Cole, ni miongoni mwa kazi chache za hip hop ambazo zimeweza kufikia rank hii ya juu na ya mwisho kupitia US Certification on RIAA, yani Recording Industry Association of America, kupitia Diamond Certification. No Role Model ya J. Cole.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Kama umezaliwa leo Mei 5, basi ujue unashare kumbukizi ya kuzaliwa na msanii mkubwa ambaye asili yake ni Uingereza, anaitwa Adele. Adele amezaliwa Mei 5 mwaka 1988 na hii leo anasherehekea kumbukizi ya kuzaliwa kwake kwa kutimiza miaka 34, na msanii huyu ni miongoni mwa wale wasanii wa kike wachache ambao wamekuwa na rekodi kubwa sana upande wa muziki kutokana tu na talanta ambazo wamebarikiwa. So leo ni kumbukizi ya kuzaliwa kwake.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
BTS wametangaza ujio wa albamu yao mpya. Albamu hii itaitwa Proof na itatoka June 10 kwa mwaka huu. Na Proof album hii itakuwa ni album ya 10 tangu wajamaa wajihusishe na masuala ya kimuziki.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Rapper Post Malone ameweza kuonyesha furaha yake, na hii ni mara baada tu ya kutangaza kwamba yeye pamoja na mpenzi wake ambaye wamedumu kwa muda mrefu wanategemea kupata mtoto wa kwanza, na amezungumza haya kupitia TMZ ambapo alitangaza kuwa ana furaha kubwa kwenda kufungua ukurasa mwingine wa maisha yake, na hii ni kutokana tu na kutegemea kupata mtoto wa kwanza. Licha ya kuweka wazi kwamba anategemea kupata mtoto, hajamweka wazi mpenzi wake ambaye amedumu naye kwa muda mrefu, na amesema mpenzi wake sio mtu maarufu. Hii ndio story ambayo imeweza kupata mamlaka kushika nafasi ya kwanza on the Big Five with me, Jen Man.